فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ma hukmu shurbi shisha? Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia nini hukmu ya kuvuta shisha? Nini hukmu ya uvutaji shisha? Na khutba yangu itatokana na nukta kama tano. Nukta ya kwanza, fama hiya shisha, shisha ni nini? Nukta ya pili, wama alfarqu baina shishati wasijara, kuna tofauti gani baina ya shisha na sigara? Nini tofauti baina ya shisha na sigara? Nukta ya tatu, ma hukmu shurbi shisha, nini hukmu ya kuvuta shisha Kiislam? Ama nukta ya nne, hal lishishati madhara, je, shisha ina madhara? Na nukta ya mwisho, man awwalu man iqtaraa shisha, ni nani? Nukta ya tano, ni nani mtu wa kwanza kuanzisha mambo ya uvutaji wa shisha? Ndugu zangu Waislamu, inna shishata dhahiratun fi hadha zaman, shisha ni janga miongoni mwa majanga ya zama hizi. Shisha ni balaa miongoni mwa mabalaa ya sasa, na shisha ni mtihani katika mitihani ya zama zetu. Na shisha bila ya shaka ni kitu kilichoanzishwa kwa malengo ya kuangamiza vijana na jamii yetu kwa ujumla. Fama hiya shisha? Shisha ni nini? Nini maana ya shisha? Inawezekana kuna ambao hawatuelewi tunachokizungumza kwa sababu Hawajawahi kuona shisha wala kusikia shisha wala kujua shisha. Sasa nini maana ya shisha? Shisha maana yake ni chombo, ni kifaa chenye sehemu tofauti tofauti. Katika shisha pana sehemu ya juu panawekwa moto. Katika shisha sehemu za chini huwekwa maji. Shisha ina pipe ambayo mtu huvuta moshi ya tumbaku kupitia katika paipu ile. Hii ndo maana ya shisha. Ni kifaa maalum, ni chombo maalum ambapo ndani yake pana sehemu mbalimbali. Miongoni mwa sehemu hizo pana sehemu ya kuweka moto, pana sehemu ya kuweka maji, pana sehemu ya kuweka tumbaku iliyochanganywa na flavor mbalimbali, na pia ina paipu ambayo mwanadamu Muislamu, kijana wa Kiislamu hushika paipu ile na hupuliza moshi ya tumbaku kupitia katika paipu ile, huku wakati wanavuta pana sauti panatokea krrr krrr, wanahisi raha ile sauti, kwa sababu maji husababisha ile sauti, ili hali hawavuti maji, wanavuta moshi ya tumbaku. Tumbaku ambayo maulama wa Kiislamu wameiharamisha kwa 100%. Kuiuza ni haramu, kuinunua ni haramu, kuisupply ni haramu, gari yako kubeba tumbaku ni haramu. Naam, hii ndiyo shisha ambayo kaa lake la moto hupelekea moshi, moto ule unachoma tumbaku, ndipo moshi hupatikana. Na mwanadamu ambaye Qur'ani tukufu katika Suratul Isra imemsifia ya kuwa ndio kiumbe bora mwenye akili kuliko viumbe wote. Walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwana wa Adam, hakika tumemnyanyua daraja mwana wa Adam, hakika tumempa thamani ya kipekee mwana wa Adam. Anatumia makorokoro hayo ili hali hajui haya makorokoro yana madhara kiasi gani na yeye. Na hapo ndipo anapoamua mtu kushika lile paipu na kuvuta moshi wa tumbaku kupitia katika mdomo wake. Kitu gani kinachowavutia vijana wengi kuvuta shisha? Kwanza, uigaji. Pili, kujifanya ni wa mjini zaidi, kujifanya ni wa sasa zaidi. Tatu, flavor zinazowekwa katika shisha zinawadanganya maskini wa Mungu, eti midomo yao inapata kuwa na harufu nzuri. Katika shisha wanaweka katika kuwazuga vijana na katika kuwaharibu vijana na kutokomeza afya vijana na siha zao kwa ujumla, wanaweka flavor ya apple, wanaweka flavor ya pineapple, wanaweka flavor ya banana, wanaweka flavor mpaka ya strawberry, flavor mbalimbali. Na mtu wakati anavuta anahisi ya kuwa anahisi harufu ya asali au harufu ya strawberry au harufu ya ndizi au harufu ya chungwa au harufu ya apple, ili hali hajui kemikali mbalimbali za sumu zinapenya katika mbavu zake na mapafu yake. Nini maana ya shisha?
Shisha maana yake nini? Ni lugha ya Kiajemi, ina maana ya chupa au vioo. Kwa taarifa yenu, mnakula vioo, mnakula vyupa. Walioanzisha shisha Kiajemi wameita kwa lugha mbalimbali. Lugha kubwa ni shisha, na shisha maana yake kioo au vioo hivi vya aluminium. Wahindi India wanaita alhuqa, Wafursi wa Iran wanaita alqailun, Wairaki na Waturuki wanaita alnarjila au narkila, na wengine wanaita water pipe. Maelezo haya nimeyatoa wapi? Katazame katika kitabu cha Faris Afandi Al-Khuri, mfanya research wa Lebanon. Kitabu chake hichi ukurasa 217, wakati anaidadavua shisha, chanzo chake, madhara yake, mpaka majina yake. Navuta shisha maana yake nakula vioo. Mal farqu baina shishati wasijara, nini tofauti baina ya shisha na sigara? Wavuta shisha huku wakijidanganya ya kuwa shisha ni bora na ina nafuu kuliko sigara. Wamesahau ya kuwa hawana fani ile ya kudadavua mambo yale, hawarudi kwa madaktari, kwa wataalamu wa masuala ya afya, kwa wanawazuoni wakubwa, wanajisemea tu ya kwamba shisha ni bora kuliko sigara. Sasa sikiliza, madaktari na wataalamu wa afya niliyopata kuwasiliana nao na wengine kuingia mpaka katika website zao, namna wakielezea shisha ya kwamba shisha ni mbaya zaidi kuliko hata sigara. Yote mawili yana madhara kwa mwana wa Adam, lakini madhara ya shisha ni makubwa kuliko madhara ya sigara. Na ushahidi wa hilo, sikiliza wanawazuoni namna walivyolidadavua jambo hilo. Wanasema ya kuwa shisha, moja ya matirio yake yanayomfanya mtu aweze kuvuta moshi kupitia paipu ile, moja ya matirio yake ni tumbaku. Na tumbaku ni kitu kibaya sana, na tumbaku ni kilevi. Na angalieni walaji wa tumbaku, asipofinya mdomo wake akatumbukiza, hana raha na hana furaha, na ni uchafu mkubwa sana. Tumbaku huharibu meno. Meno ikiwa huharibika kwa sababu ya tumbaku, niambie mapafu yako na utumbo lako humo ndani. Lakini pia tumbaku linasindikizwa na makaa ya moto, moto ulio mkubwa ambao unapochoma tumbaku husababisha kemikali za sumu kuenea zaidi na zaidi katika kinywa na mapafu ya mvutaji. Wavutaji wa shisha wanaamini ya kuwa wakati wanavuta pana mchanganyiko wa maji, wakidhani ya kuwa yale maji ni kama filta fulani, huchuja kemikali, sumu na madhara ya shisha. Wamesahau ya kuwa maji yale hayana kazi ya kusafisha kemikali, bali maji yale hurahisisha uvutaji ule wa shisha na hupooza ile shisha na kuitia ubaridi fulani. Hivi ndivyo walivyosema wasomi na wataalamu wa Kiislamu na madaktari mbalimbali.
Wavutaji wa shisha wanaamini ya kuwa zile flavor mbalimbali zinazowekwa katika shisha huondoa sumu au kemikali zilizomo ndani ya shisha na tumbaku lake kwa ujumla, lakini wamesahau ya kuwa flavor hazina msaada wowote wa kupambana na kemikali, wala maji yaliyomo katika mtungi wa shisha hauna msaada wowote wa hata kupooza kemikali, bali humfanya tu asikie ladha fulani na kupooza moshi ile au kuifanya shisha ile kuwa na hali fulani ya ubaridi. Madhara ya shisha, ndugu zangu, ni makubwa zaidi kuliko hata madhara ya uvutaji wa sigara. Wanasema wanawazuoni wa sekta ya afya, pafu moja ya shisha, pafu moja ya shisha ni sawa na mtu amevuta sigara 100. Na ushahidi huo hao wanawazuoni wasomi wa masuala ya kiafya tunao. Sijakurupuka mpaka napanda mimbarini, nimepata kuzungumza na madaktari mbalimbali na hata wengine tumewarekodi wakizungumza kutuelezea madhara ya shisha. Sasa nini hukumu ya uvutaji wa shisha kidini? Uvutaji wa shisha ni haramu kidini na hata kiserikali. Nina clip ya aliyekuwa waziri wa TAMISEMI wakati huo, mwaka mmoja au miwili ya nyuma, Ummy Mwalimu, akizungumza na waandishi wa habari na akiwafahamisha kuwa biashara ya shisha ni biashara haramu, na yoyote atakayepatwa akakutwa anavuta shisha au anauza shisha, huyo amefanya kosa la jinai, atapelekwa mahakamani. Serikali inayojinadi ya kuwa haina dini inatuambia shisha ni kosa la jinai, atakayekamatwa na shisha anapelekwa mahakamani. Unasubiri ushahidi gani tena juu ya uharamu na madhara ya shisha? Twende sasa katika Qur'ani tukufu, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu ambacho ni uongofu tosha kabisa kwa wamchao Allah jalla fi ulah. Katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 195, msikilize Mola wako, muumba wako, mlezi wako na mtoa riziki zako na pumzi zako, namna anavyo kusisitiza uepuke kila ambacho kinaangamiza nafsi yako na maisha yako. Allah anasema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msizipeleke nafsi zenu katika maangamizi yake. Angalia hata sigara pakti lake, kwa namna walivyokuwa ni wasanii watengenezaji wa sigara, walivyokuwa ni waovu wakubwa watengenezaji wa sigara, wanakutengenezea kisha wanajifanya wanajitoa lawama, kisha wanajifanya wanajitoa lawama, wanaandika onyo, onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Kama uvutaji wa sigara ni afya kwa watu, wanadamu wenzio, viumbe wa Mungu, kwa nini unawatengenezea? Kwa nini usifunge kiwanda chako? Kwa sababu sigara ina mapato makubwa sana ya kiuchumi hapa duniani, na serikali zetu miongoni mwa makampuni na viwanda vinavyoongoza kuwapatia kodi nyingi ni hivi viwanda vya sigara. Sasa Qur'ani tukufu inasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, Wala msizitupe nafsi zenu, msizipeleke nafsi zenu katika maangamizi yake. Chochote kinachodhuru maisha yako, Qur'an nasema usiiguse. Chochote kinachodhuru afya yako, Qur'an inasema usikurubie. Katika sura ya 9 aya nambari 24, katika sura ya 4, narudia, katika sura ya 4 Suratun Nisa aya nambari 29, msikilize Mola anavyosema. Msikilize Mola anavyosema. Mola anasema, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wanadamu, msiziue nafsi zenu, kwani hakika ya Mola mwenyewe ni mwenye kuwahurumia. Kwa nini hamjihurumii? Mnatumia vitu mbalimbali vinavyoua na kuangamiza nafsi zenu. Kama hili halikutoshi, nenda katika sahihu ya Ibn Majah hadithi nambari 1906. Msikilize mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi hii iliyo sahihi anatuambia la darara wala dirara, usijiletee madhara mwenyewe na wala usiwaletee watu madhara. Na muulize mvutaji wa fegi, muulize mvutaji wa shisha, kwa nini hauvuti na watoto wako? Si unawapenda sana? Mbona biriani unakula nao? Mbona kwenye kuvuta shisha na fegi unaambia mwanangu hii mbaya, hii mbaya hii. Huyu ni mdogo, hivi vitu kwa wadogo ina madhara. Aliyekwambia ni kwa wadogo tu ni nani? Una ushahidi gani kwa wadogo? Waislamu, na mimi nina swali, indi sualun wajihun muhimun jiddan ila ashabi shisha wasijara. Nina swali kwa wavutaji wa shisha, nina swali muhimu, nina swali muhimu kwa wavutaji wa shisha na sigara kwa ujumla. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani tukufu inatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja kutuhalalishia kila kilichokuwa kizuri, kisafi, tahara na chenye manufaa, lakini pia kaja kutukataza juu ya kila kilichokuwa kibaya, kiovu, kichafu na chenye madhara. Suali, shisha na sigara unayaweka upande gani? Upande wa vile vilivyo vizuri vizuri, visafi, vyenye manufaa, vilivyo tahara, au unaviweka katika vile vilivyo vibaya, viovu, vichafu na vyenye madhara? Sikiliza Qur'ani tukufu inavyotwambia katika Suratul A'raf aya nambari 157. Allah anasema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil, wale ambao wanaomfuata mtume nabii aliye ummi ambaye wanamkuta tayari amekwisha andikwa kwao katika kitabu cha Taurati na katika kitabu cha Injil.
Ya'muruhum bil ma'ruf, moja ya kazi za mtume huyo, nabii huyo, ummi huyo, naye si mwingine ni mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, imamu wa maimamu, msomi wa wasomi, profesa wa maprofesa, kiongozi mtukufu mtakatifu nambari moja duniani, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moja ya kazi zake amekuja kutuamrisha mema mbalimbali na kutukataza maovu mbalimbali. Wayuhillu lahum at-tayyibat, na amekuja kuwahalalishia vizuri mbalimbali, vyenye manufaa mbalimbali, visafi mbalimbali, vilivyokuwa vya tahara mbalimbali. Wayuharrimu alaihimul khaba'ith, na amekuja kuwaharamishia vilivyo vibaya mbalimbali, viovu mbalimbali, vichafu mbalimbali na vyenye madhara mbalimbali. Mvutaji wa shisha, niambie sasa, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaja kagawa mambo na ametuambia vitu viko aina mbili, ama viwe vizuri visafi, vilivyo vya halali, vilivyo tahara, vyenye manufaa, na akatuambia au viwe vilivyo vibaya, vilivyo viovu, vilivyo vichafu na vyenye madhara. Shisha mnaiweka upande gani? Asimame hata mmoja aseme ni katika vile vizuri na vyenye manufaa, kama ubavu huo wanao. Walidhalika katika sura ya 5 Al-Maida, Qur'ani tukufu inamwambia Mtume Muhammad, mswalie Mtume Muhammad. Qur'ani tukufu inamwambia Mtume Muhammad, yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat. Umesikia habari hiyo? Yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat. Na wanakuuliza wamehalalishiwa vipi? Vipi ambavyo wamehalalishiwa? Yapi ambayo wamehalalishiwa? Waambie ya kuwa qul uhilla lakum at-tayyibat, sema ewe Muhammad, waambie ewe Muhammad, mmehalalishiwa vyote vilivyokuwa vizuri, vyenye manufaa na visivyokuwa na madhara. Naam. Hal lishishati madarra? Je, shisha ina madhara? Shisha ina madhara kwa mvutaji? Jawabu, naam wa alfu naam. Ndio, tena ndiyo mara 1000. Shisha ina madhara makubwa sana kwa wavutaji wake. Sikiliza basi, wataalamu wa masuala ya afya, kwa namna nilivyowafuatilia na hata wataalamu wa masuala ya afya wa Kiislamu, wanawazuoni waliobobea kote kote kwenye afya na kwenye masomo ya dini, na ushahidi wa research niliyoifanya ninao, wanatuambia ya kuwa uvutaji wa sheheni moja tu ya shisha ni sawa na uvutaji wa sigara 100. Na kuna kauli ya pili nimeiona ya mmoja wa wanawachuoni akasema uvutaji wa sheheni moja tu ya shisha ni sawa na uvutaji wa sigara 10. Yeye akapunguza sifuri moja. Chukua sigara 10, moshi yake, kemikali zake, sumu zake zinaingia katika mapafu yako. Mwanadamu Moja ya mambo yaliyopelekea Mola kukutukuza na kukupa thamani ni kwa sababu una akili, unajua baya na zuri. Ukijifanya hamnazo, ukalitenda baya, ukatumia vyenye madhara kwako, akili huna tena wewe. Naam. Miongoni mwa madhara ya uvutaji wa shisha, mwanachuoni mmoja wa Kiislamu anatuambia ya kuwa ule uvutaji moja, pafu moja ni sawasawa na mililita, yani uvutaji wa sigara moja. Mwanachuoni mmoja wa Kiislamu anatuambia uvutaji wa sigara moja ni sawa na mililita 600, lakini uvutaji wa shisha moja ni sawa na mililita 90,000, kutoka 600 mpaka 90,000. Alafu bado unaitetea shisha kwamba haina madhara, yenye madhara ni sigara, kwa sababu unadanganyika na kile kidibwasha chao kile kimesimama hivi kama na mtungi, na kuna kipaipu ndani, na panawekwa juu mkakala moto, na chini kuna kitenki panakaa maji, panachanganywa na flavor ya strawberry, flavor ya asali. Unaona hii ni mbora zaidi. Kwa taarifa yako, hayo maji yaliyomo ndani ya shisha, katika mtungi wa shisha, flavor zinazowekwa katika shisha havisaidii chochote kutokomeza kemikali na sumu zinazopatikana katika tumbaku la shisha. Miongoni mwa madhara ya shisha, moto unaowaka juu katika kifaa cha shisha kinaongeza zaidi sumu na kemikali katika shisha, inasambaza. Kwa taarifa yako, chochea tu, na kila ukichochea yale moto wako mambo yanalipuka ndani. Miongoni mwa madhara ya shisha, shisha huleta na husababisha kensa ya mapafu, na ukivuta sana kwa muda mrefu huenda ikakuletea mpaka kensa ya mdomo na koo lako. Miongoni mwa madhara ya shisha, mwanamke mjamzito akiitumia, mtoto yule hatotoka akiwa mtoto salama, utaathiri ubongo wake na afya yake kwa ujumla. Na leo namna gani tulivyokuwa tumo ndani ya zama za mwisho alizozielezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zama za upotofu, zama ambazo maovu na madhambi yatatendwa wazi wazi mpaka na matangazo juu kwamba restaurant fulani, hoteli fulani na mgahawa fulani pana shisha pia. Hadi wanawake sasa wanavuta shisha, si wa Kiarabu, si wa Kiswahili, si wa Kihindi, makabila yote sasa hivi pana wanawake wanavuta shisha. Wanatoka out wanakwenda kwenye maeneo ya shisha, na kule kuna masharobaro wenzao waliokata kamba na wakadata, wanakutana. Shisha inaunganisha mpaka wasichana na wavulana katika haramu. Na ukimwona mwanamke anavuta shisha, ukimwona mwanamke anavuta shisha, ujue ya kuwa huyu amekwisha kata kamba siku nyingi. Mshipa wake wa haya na aibu umekwisha katika tangia mwaka 1947. Ukimwona mwanamke anavuta shisha, ujue mwanamke yule hana haya wala aibu. Ukimwona mwanamke anavuta shisha, ujue ya kuwa mwanamke huyo hana murua na hafai kuwa mke wa mtu. Wanawake namna Allah alivyowaumba, kuna vitu Hawaviwezi. Na wanaume Allah alivyotuumba na utukutu wetu na ufedhuli wetu, tunajaribu kufanya kila jambo. Angalieni leo wavutaji wa sigara kati ya wanawake na wanaume, wapi wengi? Wanaume ni wengi. Na huenda baadhi ya watu wakiona wanaume wanavuta sigara wakachukulia jambo la kawaida. Mwanamke anavuta sigara, unachukuliaje hilo? Kwa sababu nature yao walivyoumbwa na haya zao na aibu zao na maadili yao na murua zao, si watu wa kuthubutu kujaribu kufanya vitu kama hivyo. Mwanaume mvuta sigara anaweza akapewa mke. Kwa zama zetu nazungumza, umepeleka posa sehemu, alafu ukaulizia yule binti, unaambiwa mashallah anapuliza pipe ya shisha. Utaoa wewe? Utaoa? Tusidanganyane hapo. Wanaume amkeni, wazazi amkeni, mabinti zenu wanapuliza pipe za shisha bila ya nyinyi kujua. Na sasa tunakoelekea uvutaji wa shisha inaonekanika ndio ujanja, ndio utoto wa mjini. Na hata mwanamke asiyevuta shisha zama hizi anachekwa na wenzake, wewe uvuta shisha? Watoto wanavuta bwana, mdomo mashallah, haya unanukia bwana. Maskini wa Mungu wewe, ujitambue wewe. Lazima tuyakemee. Na mimi huwa na bahati moja, si mbaya bali ni nzuri. Bahati nilionayo, nikisimama kukemea vitu huwa nachukiwa. Na ukinichukia kwa ajili ya Allah umenipa credit siku ya Kiyama. Umefanya nini wewe Nuruddin katika dini yangu? Nilichukiwa na mamia kwa sababu nilikuwa nawaambia ukweli juu ya mimbari ya mtume wako Muhammad. Utanivusha tu. Mtakaa mtatengeneza magenge, kazidi yule, nimezidi vipi? Kimo changu ndio hicho hicho, kila kitu changu hicho, nimezidi nini? Kuambiwa ukweli wewe hutaki. Niliwahi kutoa khutba hapa juu ya uharamu wa mirungi Ijumaa tatu mfululizo. Walikwenda paka kwa Sheikh Abdul Qadir kunishtaki. Nimewatukana, nimewaita mbuzi wanakula. Nimekutaja jina. Pilipili usiwe inakuashia nini? Usinichukie, nipende kwa ajili ya Allah. Sema huyu Sheikh anasema ukweli. Sema ukweli japo unauma. Sasa ukinichukia unipunguzi umri, pumzi zako huzibani. Sana sana utakwenda kuulizwa na Allah, kwa nini ulimchukia mtu wangu, dai wangu aliyekuwa akikuita kwangu mimi? Wa idha tutla alaihim ayatuna ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar. Muislam akikumbushwa aya za Allah hapaswi kuchukia. Kafiri ndio anachukia. Suratul Hajj imethibitisha hilo. Wa idha tutla alaihim ayatuna, na pindi ambapo watasomewa aya zetu zikawagusa, ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar, utaona utagundua katika nyuso za wale waliokufuru chuki, wanachukia wale waliowakumbusha. Yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina, wanakaribia hata kwenda kuwavamia na kuwapiga na kuwafanyizia kwa sababu tu wamewasomea aya zetu. Na Qur'an nasema, waambie nikuelezeni lililo baya kabisa kuliko hilo, annaru wa'adaha Allahu alladhina kafaru, ni moto ambao Allah amewaahidi wale waliokufuru. Kwa taarifa yenu, khutba na mihadhara tunazotoa, hata mimi binafsi baadhi za aya zinanigusa mwenyewe na baadhi za hadithi, na ninamcha Mola wangu kadri ya uwezo wangu, na najitahidi kweli kweli na mimi kuyafanyia kazi ninayoyasema. Habari ya kwamba sikiliza maneno yangu acha vitendo vyangu havipo katika Uislamu. Lazima uendane na vitendo hivyo unavyovihubiri. Kwa hiyo msije mkadhani ya kuwa mtu akishasimama hapa yeye ni msafi sana mbele ya Mola wake. Kullu ibni adama khata, kila mwanadamu ni mkosaji. Wa khairul khata'ina tawwabun, na wakosaji bora ni wale ambao wanatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na Qur'ani ilivyo aya zake ni kama dozi sindano. Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama dozi au zaidi ya sindano, zinamdunga kila mtu. Usije ukadhani kwamba hata sisi hazitudungi, zinatudunga. Waislamu, zama tulizonazo ni ngumu sana. Mimi naomba niulize maswali mawili kwa kina mama na mabinti wa Kiislamu wanaovuta shisha. Je, unaweza kuvuta shisha mbele ya wazazi wako wawili? Jawabu, huwezi. Unamwogopa baba ni mkali. Mbona unakula ndizi mbele yake? Mbona unakunywa juice mbele yake? Mbona unakula wali mbele yake? Mbona unakula mbele yake chipsi sekela? Nafsi inajua hivi ni halali, waweza kula mbele ya mtu yeyote. Na nafsi inajua shisha ni haramu, na ndio maana uthubutu kuvuta mbele ya mzazi wako au watu wanaokujua au watu wanaokuheshimu. Swali langu la pili kwa akina mama wanaovuta shisha. Je, ukivuta shisha, je, unaweza kuvuta shisha ukiwa mjamzito? Jawabu, hapana. Kwa nini? Kuna lecture unapewa na daktari wako pindi unapokuwa mjamzito, unakwenda clinic mara kwa mara, na nafsi yako pia inajua shisha inaweza kuathiri ujauzito wako. Mbona maji hayaathiri, unaendelea kunywa? Mbona juisi unaendelea kunywa? Mbona vyakula unaendelea kunywa? Mkubali tu kwamba ni haramu na Allah atuhidi sote. Allah atatuhidi kweli wakati huo. Lakini ukianza kubisha ukasema sijui anajifanya, hii lugha kujifanya ni nini sasa? Lugha ya aliyofilisika. Mashekhe wakiwakumbusha sema anajifanya, anajidai. Anajidai kuwa nani? Anajifanya nini? Speech aliyoitoa si sahihi. Aya alizonukuu zikatae, zipinge. Hadithi zipinge kama umesoma kweli. Waislamu, ni nani mtu wa kwanza kabisa kuanzisha uvutaji wa shisha? Kipi wamekisema wanawachuoni wa Kiislamu? Na ni yupi? Na anatokea nchi gani? Na ni mwaka gani hasa shisha ilianzishwa? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Ni nani mtu wa kwanza kabisa kuanzisha masala ya uvutaji wa shisha? Akajifanya amegundua tumbaku likivutwa kwa mtindo huu na kwa mtindo huu, pakachanganywa na flavor mbalimbali, pakawekwa mtungi. Huyu mtu ambaye mpaka leo madhambi yote ya wavutaji wa shisha pia yanaingia katika akaunti yake ya madhambi, ijapokuwa amekwisha fariki. Hayo kayasema Mtume Muhammad babu. Yoyote atakayeanzisha jambo la upotofu, yoyote atakayefanya hilo, kana wizruhu alaihi, madhambi yake yanakwenda kwenye akaunti yake. Mtu wa kwanza kabisa kuanzisha masala ya shisha kama walivyosema wanawachuoni wa Kiislamu ni daktari. Kwa taarifa yako, ni daktari wa Kihindi, alikuwa akiitwa Irfan, mwaka 1550. Kuna mwanawachuoni mwingine bingwa wa masala hayo, na alikuwa ni mtu wa mashairi pia, fani za lugha na adab. Yeye anasema ilikuwa ni mwaka 1560. Kwa hiyo kauli ya kwanza 1550, kauli ya pili 1560. Wapi alipoanzishia? Wako waliosema alipokuwa India, Wako waliosema hapana, alianzishia hilo jambo Shirazi kule Irani, na wako waliosema hapana, alipokuwa Marekani. Hii ndo shisha na historia yake kwa ufupi na madhara yake kwa ufupi. Challenge: mvuta sigara ambaye bado hajakubuhu, unapovuta awali inakuwa vipi? Unajificha, hujakubua hapo bado, hapo bado hujawa master, unajificha. Ukimwona mtu unamjua, mkono nyuma, unatupa haraka tap, unakanya kanyaga, baba vipi, kuna tatizo? Unafanya mazoezi ya viungo wewe? Kwa sababu anaona kuna mtu anamheshimu, akimwona anavuta sigara atapata picha isiyokuwa nzuri. Acha basi, kama ndo hivyo, nafsi yako inashuhudia sigara ni haramu. Mvutaji wa shisha, mko katika jobless zenu za haramu, pale Allah hatajwi, mtume hatajwi, la salah, hamna kuswali, hamna chochote, ni uhuni tu, pipe zinalia prrr, huku prrr, huku prrr, wake kwa waume. Gharka ya Allah imekuja, jengo limeangukia tap, mwisho mbaya, mwisho mzuri. Akili kichwani mwako. Wito kwa serikali. Mwaka jana nimeshuhudia video clip na ninayo mpaka sasa katika simu yangu. Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Waziri, alipokuwa na waandishi wa habari ametuthibitishia ya kuwa shisha ni kitu kibaya na ni kosa la jinai kwa mujibu wa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini action hazichukuliwi. Nitumie fursa hii kumpongeza aliyekuwa mkuu wa mkoa aliyepita, ijapo baadhi yenu mnamchukia na mtakasirika, Paul Makonda. Kijana alikuwa mwamba sana yule, alipambana na vitu mbalimbali vya haramu. Mimi namhukumu kwa dhahiri yake, madawa ya kulevya, shisha na vitu mbalimbali alipambana navyo. Kama ndani yake pana makosa amefanya au dhulma yeye na Mola wake, si tunahukumu kwa dhahiri. Serikali inathibitisha ya kuwa shisha ni haramu na ni kosa la jinai, na atakayekamatwa na biashara shisha anapelekwa mahakamani. Lakini mbona hamwakamati? Mnataka vijana wetu wengi wawe na kansa, mnataka vijana wetu wawe na TB, hamtaki taifa hili lipate vijana. Wito wangu kwa serikali, tubadilike. Wizara inayohusika na masuala hayo sasa ni kuanza kufanya operesheni shisha wa maadraka mashisha. Na watu wa shisha watanichukia, lakini lengo langu si niseme ili niwaudhi au niwachukize. Lengo langu ninalingania maneno ya Allah, naamrisha mema na kukataza mabaya kama tulivyoambiwa ndani ya Uislamu na ndani ya Qur'ani tukufu. Sasa ukichukia, shauri lako. Naam, huu ndio wito wangu kwa serikali. Na Ummy Mwalimu alikuwa akiwakoti ndugu zetu wa TMDA, anasema wapo na wanatuthibitishia, na akatoa tamko pachukuliwe yale matirio ya shisha yapelekwe maabara, tujiridhishe zaidi na zaidi yana madhara kiasi gani. Haya ndio mambo ya kupambana nayo, na serikali mna dhima, na kila aliyepata cheo au kiti siku ya Kiyama Mola wake mlezi atamuuliza juu ya kile alichompa. Nyinyi nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Naikumbusha serikali kupitia mimbari hii ichukue hatua dhidi ya wauza shisha na watumiaji wa shisha, dhidi ya wauza mirungi na watumiaji wa mirungi, na wengi ni Waislamu na watanichukia, lakini wallahi unazidi kunipaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu wa kweli hawezi kumchukia shekhe aliyemkumbusha mambo ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.